Naitwa Meja Songoro, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Songoro Marine. Leo tuna ugeni mkubwa wa kamati ya kudumu ya miundombinu ya Bunge na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi katika hii karakana yetu ya Mwanza. Na kwa kweli tunashukuru, tumefurahi kuona kwamba ugeni umekuja kukagua hasa kazi ya Buyagu Mbalika, lakini pia tuna vivuko kama mlivyoona vitano ambavyo tunaendelea navyo na ujenzi vipya. Tunashukuru kwa sababu tumepata kuelezea jinsi kazi tunavyozifanya na waheshimiwa wabunge na mheshimiwa waziri wamejionea dhahiri kwamba kazi inaenda vizuri, na kwa kweli tunatoa shukrani kubwa kwa wao kufika karakana hii, lakini pia tunataka tuchukue fursa hii kuishukuru serikali kwa ujumla na Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza kwa kutoa vipaumbele katika wakandarasi wa ndani kupewa dhamana ya kujenga vivuko na miradi mingine. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza na tunaipongeza serikali. Kwa kiujumla ni kwamba kazi zinaenda vizuri kama tulivyoonyesha waheshimiwa wageni wetu wa Bunge na Mheshimiwa Waziri, na tunatarajia ndani ya mwaka huu hivi vivuko vianze kutoa huduma katika sehemu zilizopangwa mbalimbali. Hivi vivuko ni vivuko vitano, viko kwenye asilimia tofauti tofauti, lakini kwa ujumla wake tuna vivuko viko asilimia 85, vingine 86, 70, 50. Kwa hiyo kiujumla kazi tuko kwenye hatua za mwishoni kama mlivyoona. Tumepata changamoto chache ya kuhusu kucheleweshwa kidogo kwa certificate ambazo zingetusababisha sisi kuweza kumaliza haraka zaidi, lakini tunashukuru kamati ya kudumu ya Bunge na Mheshimiwa Waziri amelichukua hili jambo na ametuahidi kwamba ndani ya muda mfupi hili tatizo litakuwa limetatulika ili kazi iende kwa spidi ambayo ilikuwa imepangwa.
Tuwajali wakandarasi wazawa. Huyu bwana akiwezeshwa ataenda kuwekeza Ziwa Nyasa, ataenda kuwekeza Ziwa Tanganyika. Lakini kama hamumpi kazi ataishia kuwepo Mwanza. Lakini kitu ambacho tunakiona kama bunge, kama nchi jirani ya Uganda wamemtumia, ameenda kuweka uwekezaji. Sasa sisi ambao ndio wenye mali, tukiwa na vya kwetu sisi tunavichukua tunapeleka Kenya. Waganda wanamtumia huyu. Na uchumi tunatakiwa tuwatengeneze Watanzania mahala popote kule duniani kokote. Serikali ndiyo inayoandaa mabilionea, inaweka mazingira mazuri ya kuwafanya waweze kuwa na uchumi mzuri na baadaye waende kuchukua uchumi nje ya nchi kama alivyoanza Bwana Songoro. Saizi sio ajabu ukasikia kwamba sehemu ya vivuko vingine vinavyojengwa, sehemu ya fedha ambayo kalipwa Uganda inakuja kusimamia vivuko huko. Ndio kote duniani wanavyofanya. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, wasimamie na kuwalea wakandarasi.